Aggy, mambo.
Kwa mambo vipi?
Hongera kwa ushindi kwanza Azam Sports Federation, mchezo wenu wa kwanza dhidi ya JKT Tanzania na mmeweza kuibuka kwa ushindi wa goli 1-0. Mmepokeaje matokeo haya?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kikubwa ni ushindi. Tumepata ushindi na tumefurahi kwa sababu tumepata ushindi. Na pia kama ulivyoona tunamshukuru kocha pia amewachezesha wachezaji ambao walikuwa wanaanzia benchi au walikuwa wapati nafasi kabisa ya kucheza. Kwa hiyo tumeona wachezaji wetu ambao walikuwa wapati nafasi wamecheza na wameonyesha performance yao na tumeshinda, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Vipi kwa mabadiliko ya kikosi kwa wachezaji ambao kama hawapati nafasi ulivyosema, kwa namna ambavyo umewatizama wakina Sako, wakina Banda, wakina Duncan Nyoni walivyocheza katika mchezo wa leo?
Ni wachezaji wazuri sana. Wanacho lack ni kukosa game za kucheza. Hawana ile fitness, match fitness, hawapati mechi nyingi za kucheza. Kwangu mimi ni wachezaji wazuri, wakiwa wanapata nafasi ya kucheza, wakawa wanatumika vizuri, nafikiri ni wachezaji wazuri na watatusaidia sana huko mbeleni.
Ndio, nyinyi ndio bingwa mtetezi, kombe hili mnalo mkononi kwenu, ndio kusema mmewasha taa ya kijani kuelekea katika safari yenu ya kulinyakua tena kwa mara nyingine.
Ya kwanza hatuna pressure, tumeanza taratibu na tumeanza vizuri na tunamshukuru Mungu, na hii ni kuelekea chachu ya kutetea ubingwa wetu wa FA, na nafikiri kwamba ubingwa uko njiani na tumeanza vizuri kwa kweli. Mimi nawapongeza wana Simba na wapongeza benchi la ufundi na wachezaji wetu, tumepambana. Nafikiri sasa tuendelee na game zingine, hii ishapita.
Ndio, mchezo unaofuata mnacheza na Kagera, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo katika mchezo uliopita mmepata matokeo ya sare. Una nini cha kuambia mashabiki wenzako ambao wanakutazama?
Kwanza kama unavyojua Simba sisi tunataka kutetea ubingwa wetu. Kupata sare mechi iliyopita hiyo ishapita. Hatuangalii tena game iliyopita. Tunaangalia game ya mbele, tunaenda kucheza na Kagera Sugar Bukoba. Tunachotaka sisi ni ushindi, tunaenda kupambana na nafikiri kama mashabiki tunaenda kuisupport timu yetu, tutaenda kuipambania timu yetu. Nafikiri watu wengi watasafiri kuanzia kesho kuelekea Bukoba kwenda kuisupport timu. Kwa hiyo kikubwa ni ushindi na tunaona tutafanya vizuri na tutapata matokeo. Yeah.
Kaitaba mtatoka, manake game zenu zinakuwa ngumu sana mkienda Kagera.
Kagera mara nyingi wanatusumbua, lakini kwa hii misimu miwili mitatu hawajatusumbua sana. Tumecheza vizuri na tunapata ushindi na nafikiri tutafanya vizuri. Pia usisahau kwamba tukitoka Kagera tunaelekea Tabora kucheza na KMC, wamepeleka game Tabora. Kwa hiyo na imani kwamba tutafanya vizuri na tutapata ushindi na tutaendelea kutetea ubingwa wetu.
Shukrani sana.
Asante sana.